Wizara ya Maliasili na Utalii imesema msako wa majangili walioitungua na kumuua rubani wa helikopta ya doria katika pori la akiba la Maswa mkoani Simiyu unaendelea vizuri. Katibu Mkuu wa wizara hiyo Meja Jenerali Gaudence Milanzi amewaambia waandishi wa habari mjini Dodoma kuwa tangu kuuawa kwa rubani huyo Rogers Gowa, msako umekuwa ukifanyika usiku na mchana bila kuchoka. Mwanahabari wetu Idi Maalim ana taarifa kamili.
Siku chache tangu kutunguliwa kwa helikopta na kuuawa kwa rubani wake aliyekuwa akifanya doria raia wa Uingereza Rogers Gower katika pori la akiba la Maswa mkoani Simiyu, Wizara ya Maliasili na Utalii imejitokeza mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma kuelezea kinachoendelea huko, ikiwa ni maagizo ya Rais.
Kwa kweli msako huu sasa umefikia katika hatua ambayo ni muhimu sana, na kwa kasi ambayo niliiona imeonyeshwa na watendaji hawa, na uhakika ni hivi karibuni tu wahusika wote watakamatwa. Na naweza kusema, naomba tu nisisitize kwamba ni kwa kweli ni hivi karibuni wahusika wote watakamatwa.
Katibu Mkuu Meja Jenerali Gaudence Milanzi amelazimika kuweka sawa baadhi ya taarifa kufuatia kile alichosema kuwa ni kupotoshwa na baadhi ya vyombo vya habari. Kwanza akizungumzia mazingira ya kutunguliwa kwa helikopta hiyo.
Taarifa sahihi ni kwamba wakati wa doria inaendelea na baada ya ndege ile kutunguliwa, ilianguka kwenye saa 11:30, ilikuwa saa 11:30. Na wakati huo, kwa sababu kila ndege ikiwa angani kunakuwa na control room, na walishatoa taarifa. Huyu mmoja wapo ambaye hakufariki, ambaye alikuwa ni sio pilot, huyu mwingine alitoa taarifa kwenye base kueleza kwamba ndege imeanguka. Na hapo hapo efforts za kuhakikisha kwamba msaada unapatikana zilichukuliwa. Wakatuma doria nyingine ya mguu kwenda kwenye lile eneo, kwa sababu coordinates walikuwa wameshatoa kwamba ni area. Sasa walifika kwenye eneo baada ya masaa mawili. Baada ya masaa mawili nafikiri kwenye saa 1:30 2 walikuwa tayari wameshafika kwenye eneo.
Pili, taarifa ya idadi kamili ya tembo waliokuwa wameuawa kabla ya tukio hilo.
Ni mzoga mmoja tu ambao ndege waliona, na tulikuwa na mmoja aliyekuwa kwenye ndege, acha yule mwingine, kwa sababu safari ya kwanza wakati wanafanya patrol kulikuwa na mwingine ambaye alibaki kwenye base. Wakati wanakwenda safari ya pili walimwacha yule mwingine. Sasa yeye ameeleza wazi kabisa kwamba kwa kweli ni mzoga mmoja.
Helikopta hiyo mali ya kampuni ya Mwiba Holdings ambayo imemilikishwa kisheria kitalu hicho kwa ajili ya utalii wa kupiga picha pekee na sio uwindaji, ilitunguliwa na majangili ikiwa katika shughuli za kawaida za doria, ambalo ni moja jukumu la kila siku kwa makampuni kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori hapa nchini. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.